Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea katika mlango wa dhikri za swala ya haja. Warawaina, na tumepokea fi kitabi Tirmidhi, katika kitabu cha Imam Tirmidhi wa Ibn Majah na Imam Ibn Majah rahimahumullah, an Uthman ibn Hunayf radiyallahu anhu, natokana na huyo Uthman ibn Hunayf, huwa al-Ansari al-Absi, anaitwa Aba Umara, qila Aba Ubaidillah, shahida Uhudan wal mashahida ba'daha, amehudhuria vita vya Uhud na vita vilivyokuja baada ya vita vya Uhud vyote akahudhuria katika mapambano. Wastamalahu Umar radhiallahu anhu ala masahati sawadi al-Iraq famasahu wa qasada kharajahu. Wastamalahu Ali ala al-Basra fabaqiya alaiha ila an qadimaha Talha wa Zubair ma'a Aisha fi waqti al-Jamal fa akhrajuhu minha. Ametumiwa na hao amemtumia Sayyidina Umar kumweka kama amil wake katika mji wa Iraqi. Pia amemtumia Sayyidina Ali katika mji wa Basra, yote miji ya Iraqi hiyo. Akabaki hapo mpaka akawasili Talha na Zubair na Aisha fi wakati Jamal fa akhrajuhu minha. Kipote hichi cha Sayyidina Aisha radhiallahu anha, hawa katika vita vya Jamal, huyu Talha na Zubair ni katika asharatul mubashara bil janna, katika kumi ya wale waliobashiriwa pepo, walikuwa pamoja na bwana Aisha, mfahamu. Lakini walipofika hapo wakamtoa huyu Uthman ibn Hunayf ambaye kayuko na Sayyidina Ali hapo, wakamtoa. Thumma qadima Ali ilaiha, akawasili Sayyidina Ali hapo. Falamma dhahara bihim, alipoadhihirikia Ali, Sayyidina Ali istamala ala al-Basra Abdullah ibn Abbas, alimtumia Sayyidina Abdullah bin Abbas akamweka hapo Basra. Wasakana Uthmana al-Kufa, akamweka Uthman ukazi wake katika mji wa al-Kufa, katika miji ya Iraq. Wabakia ila zamani Muawiya, akabakia hapo mpaka katika zama ya Muawiya. Lahu hadithun wahidun, ana hadithi moja tu, kama dhakarahu Ibn Jazari, kama alivyosema Ibn Jazari rahimahullah fi Mukhtasar Tanqih, wa Abu Hunayfi bi dhammi al-ha'i wa fathi an-nuni wa sukuni tahtiha ba'daha fa. Haya, huyu ndio mpokezi wa hadithi hii Uthman ibn Hunayf. Anasema anna rajulan, hakika mtu dharirul basari, kuna mtu alikuwa ni mgonjwa wa macho. Kuna mtu alikuwa ni mgonjwa wa macho, dharirul basari. Tayib, kwa mgonjwa wa macho. Ata nabia sallallahu alaihi wasallam, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema yule mtu, Udu Allah ta'ala an yuafiyani, niombee Mwenyezi Mungu aniafu na huu ugonjwa wa macho huu. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in shi'ta, ukitaka, da'autu, nitaomba dua mimi uliotaka. Wa in shi'ta, na ukitaka, sabarta, subiri, fa huwa khairun laka, ni bora kwako. Qala, yule mtu akaona, akamwambia Mtume sallam, fad'uhu, muombe Mwenyezi Mungu. Faamarahu, Mtume sallam akamwamrisha yule mtu an yatawadhaa, atawadhe, fayuhsinu wudhuahu, naona atengeze uzuri udhu wake, atawadhe kwa adabu zake udhu na sunna zake na wajibati zile zilete zote kwa ukamilifu. Wayad'u bihadha dua, akisha kutawadha sasa aombe dua hii: Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni, hakika yangu mimi, as'aluka. Kwanza tuisome hii dua: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabiyika Muhammadin nabiyyi rahmati sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Muhammadu inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi lituqda li, Allahumma fashaffi'hu fi, yani fia, lakini imesimama utasema fashaffi'hu fi, maana fia, maana kwangu. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Hadithi hii imepokewa na al-Imam Tirmidhi rahimahullah, na huyu al-Imam Ibn Majah pia rahimahumullah. An Uthman ibn Hunayf radhiyallahu anhu, inatokana na Uthman ibn Hunayf, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anna rajulan, hakika mtu dhariru albasar, alikuwa mgonjwa wa macho. Ata nabia sallallahu alaihi wasallam, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu huyo. Naam, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala, akasema, ud'u Allah ta'ala an yuafiyani, muombe Mwenyezi Mungu aniafu mimi. Kienda kutaka dua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muombe Mwenyezi Mungu dua, muombe Mwenyezi Mungu dua aniafu mimi na ugonjwa. Ndio alivyokuwa zamani masahaba, wakiwa na jambo lao tu basi hajibi tabu, wanakwenda kwa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, tuombe dua bwana. Wakipatwa na shaka, ukiingia ukame, wanamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, tumekuwa na ukame sasa bwana, wanyama wanataka maji na sisi tunahitaji chakula. Akiinua mikono Mtume sallam akiomba, na mikono pengine haikushuka chini na mvua inateremka. Basi wengi na huyu basi akamwendea Mtume sallam na akamwambia, niombee bwana, macho yangu haya mimi haoni. Mtume sallam qala, akasema, inshita da'autu, ukitaka nitamuomba Mwenyezi Mungu, wa inshita sabarta, na ukitaka subiri, fa huwa khairun laka, khairi kwako. Kuna hadithi ile Mtume sallam anasema, sijamuonja mja wangu kwa vipenzi vyake viwili na akasubiri, ila basi malipo yake huwa ni pepo. Kuna hadithi hiyo Mtume sijamuonja mja wangu kwa vipenzi vyake viwili na akawa mwenye kusubiri, haikuwa basi malipo yake isipokuwa ni pepo. Na vipenzi vyake viwili wenyewe ni macho haya. Tukiwa macho haoni akasubiri, basi ajue kwamba pepo anayo. Kuna maswahaba walifanya upofu mwishoni mwa umri wao, kama Said Abdullah bin Abbas mwisho kwa kipofu, na masahaba wengine. Huyu Said Abdullah bin Abbas alimuona Said Jibril alayhi salam. Baada ya kumuona akaomba dua Mwenyezi Mungu amuondoshee macho yake, ili asije akaona tena kilichokuwa duni. Baada ya kumuona Said Jibril alayhi salam, kamuona kwa umbile lake, kamuona vipi, anajua yeye mwenyewe, radhiallahu anhuma. Kwa hivyo huyu akaambia, ukitaka nitakuombea dua na ukitaka subiri. Jamaa akasema, qala fad'uhu, asema muombe Mwenyezi Mungu. Na akamwambia Mtume, ukisubiri ni kheri kwako. Faamarahu, akamwamrisha an yatawadha, atawadhe, fayuhsinu wudhuahu, Fayusina udhuahu, na pia afanye uzuri udhu wake, fanye uzuri udhu wake. Wayadua bihadha dua, aombe na dua hii inakuja: Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni, hakika yangu mimi, as'aluka, na kuomba wewe, na kutaka wewe, wa atawajjahu ilaika, na naelekea kwako, binabiyika Muhammadi. Shirki hii ni shirki hii, mashaikh wasema shirki hii. Tusikilize uzuri, fahamu. Watawajjahu ilaika, na naelekea kwako, binabiyika, kwa mtume wako huyu Muhammadin, Muhammad, nabii rahma, nabii wa rehma, sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammadu, mtume, yote hayo anamwelekea mtume, ya Muhammadu, ewe Muhammad. Tazama shirki hii inafundishwa, anaifundisha mwenyewe mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammadu, ewe Muhammad, inni, hakika yangu mimi, tawajjahtu bika, nimeelekea kwako wewe. Hajaelekea kwa Mwenyezi Mungu, kaelekea kwa Muhammad. Ila rabbi, kuelekea kwa Bwana wangu Mwenyezi Mungu, fi hajati, katika haja yangu, hadhihi, haja yangu hii nilikuwa nayo, macho hayo ya madhara, lituqdha li, lituqdhiya au lituqdhiya li, ipate kukidhiwa hiyo haja yangu kwangu. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, fashaffi'uhu fi, mpe maombezi ya mtume wangu sallam, fi, kwangu mimi, mpe shafaa, mpe maombezi na kutawasali huku. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi kasema hadithun hasanun sahih, hadithi hii ni hasan tena sahih. Hii dua hii, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni as'aluka, hakika yangu mimi nakuomba wewe, wa atawajjahu ilaika, na naelekea kwako. Kama ile dua unasoma dua iftitah katika swala, ushafunga swala, Allahu akbar, unasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifa musliman wama ana min al-mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana min al-muslimin. Basi hii wajjahtu, mwelekea hapo nasema wa atawajjahu ilaika, na naelekea kwako wewe Mwenyezi Mungu, binabiyika, kwa nabii wako Muhammadun, nabii huyu Muhammad, nabii rahma, nabii wa rehma, sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammadu, yuko mbele yake pale, huyu bwana yuko pamoja na mtume pale, akafundisha dua hii aseme na mtume sallam, mtume ndiye anamfundisha dua hii. Ya Muhammadu, ewe Muhammad wewe, inni tawajjahtu bika, mimi nimeelekea kwa sababu yako. Inni tawajjahtu bika, mimi nimeelekea kwa sababu yako, ila rabbi, kuelekea kwa Bwana wangu, Mola wangu, fi hajati, kwa ajili ya haja, kwa haja yangu, hadhi haja yangu, litukdhiya li, ili ipate kukidhiwa haja yangu, nipate haja yangu. Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, fashaffi'uhu fiya, mpe maombezi huyo Muhammad kwa kutumia dua hii tawasul. Hii ni tawasuli safi kabisa ambayo tunaambiwa tawasuli ni shirki. Hii tawasuli safi kwa mtume, tena iko hai pale. Je, akifa ndio mimbabi aula. Alivyotuambia wanazuoni, mtu akifa kama alikuwa na makarama au alikuwa na miujiza, basi baada ya kufa kwake ile miujiza yake ndio inafanya kazi zaidi kama mitume wale, na kama ni wali basi karama zake zinafanya kazi zaidi, ndio hizi. Kwa hivyo na sisi tunatumia tawasuli, na wao jamaa mashekhe wanatutia motoni kwa tawasuli, wanatukufurisha, wanatuambia washirikina, wengine wanatuambia makafiri. Kama ile katika Nabahani tawasuli ile ya Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani rahimahullahu, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan wa thabbit alaqdam. Alafu nyingine kwanza bismillahi rabbil barina law balna khayra shakira law balna khayra shakira ya habadha rabba wa habadina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina. Hapo ndo kwenye ugomvi mkubwa, laulahu ma kunna wala baqina, lau sio mtume sallallahu laulahu ma kunna, tusingekuja katika ulimwengu sisi, wala baqina, wala tusingebakia. Basi kuna mashekhe washamwambia mwenye Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani ni mushriki, amemwita. Sasa na hii pia ni shirki, mtume anamfundisha mtu, sijui atasema vipi kumwambia mtume hapa sasa.
Muombe Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu simwambia Mtume sallam na Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikutaka wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, vipi tutampata Mwenyezi Mungu sisi na haja zetu na mambo yetu, Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, Mwenyezi Mungu anasema hakika mimi niko karibu, mujibu kwanza. Fa inni qaribun, mimi niko karibu na mja wangu, Ujibu da'wata da'i, najibu ombi la mwenye kuomba. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, akiniomba. Waliyastajibu li, basi wanitikie na mimi matakwa yangu niliyotaka. Waliuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, hakika kufanya hivyo wataongoka, wataongozwa, wataongoka, yarshudun. Kwa hiyo hasa hapo Mwenyezi Mungu anasema hivi, kisha huku Mtume anamfundisha huyu apite njia nyingine shirki, mwamwambie Mtume naye kashiriki, kafanya shirki. Kwa hivyo hii ndiyo tawassul, na hii hadithi iko safi, haina vumbi, haina vumbi kabisa. Kwa hivyo ni dua hiyo, wala usiwe na shaka Muislamu ukisikia dua kama hii, unaweza kukuta watu kitabu kama hichi ukaja kukuta kimetoa taaliki chini, akamwambia haikusi hadithi hii, maana ndio hawataki wao, haikusi hadithi hii, sijui hivi nani, wataleta maneno mengi waikanushe hadithi. Kwa hivyo hiyo ndio dua. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni as'aluka, hakika yangu mimi nakuomba wewe, wa atawajjahu ilaika, na naelekea kwako, binabika Muhammad, naelekea kwako kwa kumtanguliza huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wako Muhammad huyu, nabii rahma, nabii wa rehma huyu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ni rehma mtume sallallahu alaihi wasallam, tena rehma kubwa. Ya Muhammadu, ewe Muhammad, inni, dua yote inaendelea, hakika yangu mimi tawajjahtu bika, nimeelekea kwa sababu yako. Nimeelekea wapi? Ila rabbi, kuelekea kwa Bwana wangu, fi hajati, kwa sababu ya haja yangu, au na haja yangu hii, hadhi haja yangu hii, litukdhiya li, ili pate kukidhiwa hii haja yangu. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, fashafi'uhu fi, mpe maombezi huyo kwangu mimi, nipate mimi maombi yangu haya. Kaambiwa asome dua hiyo, yakaondokea matatizo yake, akawa anaona. Na mfano kama huyu, kuna mwanamke mmoja, hadithi ni hasan sahihi. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anapatwa na kifafa, radhiallahu anha, sahaba huyo, akamwambia Mtume sallam, niombee dua Mwenyezi Mungu aniondoshee mimi magonjwa haya. Kifafa, ugonjwa maarufu, ni shetani asili yake. Pinduka mtu mara kapinduka, na mara nyingi anampindua sehemu za hatari hatari, ndio mara karibu na moto, mara barabarani, mara kwenye, anajipiga piga vibaya vibaya yule mgonjwa maskini, na sallallahu alafia. Yule mwanamke akamwambia Mtume sallam, niombee dua na mimi aniondoshee Mwenyezi Mungu ugonjwa hili. Mtume sallam akamwambia, ukitaka nitakuombea, lakini ukisubiri pepo ni yako. Tazama huyu mwenye ugonjwa wa macho huyu huyu kashindwa kustamili, labda niombee dua bwana, kwa sababu macho haya Mtume mwenyewe kasema mwenyewe, Mtume kapita habibatai, vipenzi vyake mtu vile. Huyu mwanamke alipoambiwa mimi nitakuombea dua itakuondokea gonjwa lako hilo, na ukitaka subiri pepo itakuwa yake. Mwanamke akaona makubwa, pepo ndio hii hapa, nikisubiri pepo ndio yangu. Akasema mimi nitasubiri, nishapata pepo kihakika hii. Ambaye mimi nitasubiri, lakini niombee dua, nikianguka nisifunukwe na nguo. Wakati nikipinduka, maana yake napinduka na kwenda kauchi. Tazama mwanamke huyu maskini alimwomba Mtume sana, basi lakini niombee dua, nikianguka nisiwe uchi, nguo zisinifunuke. Mtume sana akamwombea dua sallallahu alaihi wasallam, na mwanamke akastahimili, kakubali kuwa na magonjwa yake, na hajijui ataishi muda gani mbele hapo, lakini alikubali. Sio kwamba labda akaona na muda mdogo tu basi bora nistahimili. Hakujua ataishi muda gani, lakini alikubali kupata tabu, lakini anajua mwisho tabu yangu mimi naishia peponi. Kwa hivyo tujue kwamba misiba na mitihani tofauti tofauti, mtu akisubiri pepo itakuwa ni yake mtu. Bora na huku awe anamwamini Mwenyezi Mungu na amjibu Mwenyezi Mungu katika matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka tumwabudu sisi. Tayib.
Allahumma inna as'aluka ay matlubi, mataka yangu, binabika ay biwasilatihi wa shafaatihi, kwa shafaati na dua yake hiyo ambayo kuniombea mimi. Tayeb. Kwa hivyo atawajjahu bika, mimi naelekea kwa sababu yako wewe, ay bidhatika, bali biduaika walaysa bidhatika, bali kwa dua yako naelekea kwako Mtume, kwa dua yako na wewe mimi naelekea kwako kwa kwamba na wewe uniombea mimi kwa Mwenyezi Mungu gonjwa hili linotokea la ya macho haya. Ni tawassuli hiyo. Naam. Fashaf Allahumma, mwisho kamaliza dua, Allahumma fashaffihu fiya, pia dua kwamba Mwenyezi Mungu ikbal shafaatahu fiya, ay fi haqi, kubali maombezi yake huyu Mtume sallam kwangu mimi, kwa sababu Mtume ndo aliyetoa hii sigha, hii lafzi ya kutamka kaitoa yeye Mtume sallam. Ilipokuwa kaitoa Mtume, sasa huyu si kama labda yeye ndo anasoma yeye kaitunga yeye, bali kapokea kutoka kwa Mtume sallam aombe kwa njia hii. Tumefahamu eh? Kwa hivyo hii ni maombi yalikuwa yako safi kabisa. Basi na wanazuoni wanapita kwa mapito haya, sio kwamba mpaka mtu awe na macho. Mtu akiwa na jambo lake anapita kwa njia hizi hizi. Naam, imo ndani ya tawasuli hizi. Sasa hivi utaki nazifikiria nazo zimenipotea, ziko nyingi ndani ya tawasuli.
Na tunatawassal na vitu vyake je?
Ngoja kidogo, ngoja.
Na sawa.
Tayib. Kwa hivyo nilikuwa nafikiria ndani ya tawasuli kuna ndani ya Arhamar Rahimin ipo, ndani ya Saltuka ipo, hakuna anakumbuka. Haya, twendeni. Ndani ya Arhamar Rahimin ipo, atokana bijahi unasemaje ile katika Arhamar Rahimin? Kila mmoja anaogopa.
Bijahi Taha Rasul, bijahi Taha Rasul.
Bijahi Taha Rasul, bijahi Taha Rasul jubrabana bil qabul wa hab lana kulla sul rabbi istajib li amin. Bijahi Taha Rasul, kwa jaha ya huyu Taha ndio Mwenyezi Mungu. Bijahi Taha Rasul, kwa jaha ya huyu Taha ar-Rasul, tena ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Bijahi Taha Rasul jub rabbana bil qabul, jud manake tupatie, tufanyie kirimu. Jud rabbana, Bwana wetu, Bwana wetu tupe kila sul, kila tunalomba katika maombi. Rabbi stajib li amin, Bwana wangu nijibu mimi dua yangu amin. Rabbi stajib li amin. Na amin maana yake pia nijibu dua ya tawasuli pia hiyo. Ziko nyingi tu hiyo katika ya Arhamar Rahimin, na katika Saltuka pia ziko nyingi. Basi Saltuka ya Mola tafija kurbati wadafika, Saltuka ya Mola tafija kurbati tafika hasani wadafa baliyati, iko mbele kule. Alafu pia kuna nyingine pale anasema ya ahla baiti Mustafa ya ulul wafa wa ya khair halqillahi judu binadhari. Ziko nyingi tu hizo za watu wema, za jamaa wa Mtume sallam, mtu anatawasali nao. Iko za Mtume saa nyingi tena sanduka nimeshanipeperukia sasa hivi, nikitaka ndio kuhaziji.
Haya, kwa hivyo hizi ni tawasuli na ziko sahihi, wala zina makosa. Mtume mwenyewe kafundisha watu wa tawasuli. Qur'ani pia inatufundisha watu watumie tawasuli. Na Qur'ani wale Mayahudi waliokuwa ahli kitabi wakipigana nyuma wakati wa nyuma walikuwa wanapambana na wanachukua lile sanduku, ndani yake mna fimbo ya Nabii Musa, sijui mna kanzu, sijui ya Nabii Ibrahim, sijui mna vitu gani ndani ya ile sanduku ile. Imetajwa ndani ya Qur'ani sanduku hilo, tabuti. Wakipigana kwenda vitani wanalitanguliza mbele lile, wanalibeba, na wakishinda Mayahudi alikitabu wakitawasali na Mtume, ndani ya Qur'ani ipo haya, wakitawasali na Mtume na wakishinda basi tu watu wanataka kubabaisha watu, na mtu akiwa hakusoma atababishwa tena, atababishwa kweli kweli, na yeye ataingia katika kundi la mashehe, atakuwa mkali kweli kweli, ala hajui chochote, atakuwa nini shirki, haifai kufanya hivyo, wala hana kitu anachokijua. Mlango wa sala haja imekwisha, na leo Ijumaa huwa darasa inakuwa fupi. Fikiri hii inatutosha. Kesho tutakuja kuondoka na mlango wa dhikri ya salatu tasbih inshallah taala, babu adhkari salati tasbih. Kesho inshallah taala tutakuja kuondokea na hiyo, na tunataraji kesho kumpata mgeni Alhabibu Alalimu Alallama Said Ahmad maarufu mzee nani mwenye baba Ibn Alhabib Ahmad Badawi Ibn Alhabib Saleh bin Alwi Jamal Al-Layli. Kesho tunataraji kuwa naye hapa, akija itakuwa ni pahala pake hapa, tutapata kusikia faida nyingi na mengi kutoka kwake inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.